Welcome back. Thank you for keeping it TV47. Your time is greatly appreciated. Let's continue with the broadcast and back to Uganda. And election observers from the African Union, in collaboration with other monitoring groups, have issued a joint statement regarding Uganda's national elections. The mission expressed concern over the shutdown of internet services and the delayed start of voting on election day. Observers noted that such disruption could undermine transparency and public confidence in the electoral process. We now join Saada Mubale reporting live from Kampala for more details.
The government should safeguard the right to information, fundamental freedoms of expression, assembly, association throughout the electoral cycle in line with constitutional and international obligations. 3. The government should refrain from suspension of internet access close to the election and devise alternative mechanisms of handling potential security threats as opposed to imposing a total nationwide internet shutdown.
Naam, shukran sana hapo studioni. Sasa hivi dakika chache zilizopita tulikuwa tunapata taarifa kutoka kwa aliyekuwa rais wa Nigeria Jonathan Goodluck kuhusiana na mchakato wa uchaguzi ambao ulifanyika nchini Uganda, mchakato wa uchaguzi wa urais. Na katika mazungumzo yake aliyekuwa kiongozi huyo na vile vile kiongozi wa jopo la waangalizi ambao wako hapa nchini alikuwa tu anazungumzia baadhi ya vitu ambavyo aliviona, lakini vitu ambavyo pia vinapaswa kupatiwa mapendekezo. Na baadhi ya vitu ambavyo alivizungumzia tu ni kuzimwa kwa mtandao ambao anasema kidogo uliathiri mchakato wa uchaguzi, lakini vile vile pia kuzungumzia swala la maafisa wa jeshi kujihusisha moja kwa moja na mchakato huu wa uchaguzi. Baina ya vitu pia ambavyo vilizungumziwa hapa ni kuanzisha kwa mchakato wa uchaguzi, manake siku ya uchaguzi kulikuwa na kuchelewa kwa kuanza kupiga kura kwa takriban masaa 4 katika baadhi ya vituo mbalimbali vya upigaji kura. Na sasa nitakuwa tu nazungumza na kufanya mahojiano na baadhi ya mwangalizi ambaye pia ameshiriki katika mchakato huu kutupa maoni yake kuhusiana na kile ambacho amekiona.
Jonathan ambao itakuwa formalized after 30 days, ndio hapo mutapata kila kitu ambao sisi vile alisema ni vile ilikuwa kwa ground. Saa hii sasa tumemaliza, tumekuwa na joint mission with many other partners kama East African Community. So kitu tunataka kuomba tu watu wa Uganda wakae na amani na tu, mimi wajua vile maoni yangu mwenyewe naomba kuwa tukipeana recommendation yetu kama African Union, wajua nikiangalia historia ya Kenya na vile party yangu leader Raila Amolo Odinga alipigania democracy, wajua saa zingine hii winner takes it all si kitu kizuri. Lazima serikali ya Uganda iangalie jinsi inaweza kukuwa na cheo cha official leader of opposition, kwa sababu sasa ukiona mtu kama amekuwa presidential candidate na ameshindwa, sasa ni kutoka tu, hana cheo ingine. Na ndio maana sisi upande wetu Kenya tunataka kuhakikisha kuwa nchi i recognize kuwa kuna wafuasi wengine ambao hawako na serikali, lakini ni watu wa nchi hiyo. So kitu muhimu sana ni kuangalia kujenga demokrasia yetu ya Kiafrika na kuhakikisha kuwa inakuwa inclusive. Na hiyo ndio kitu baba yetu Raila Amolo Odinga alikuwa anapigania, kwa sababu ukiona nchi ikiwa separated labda 50-50, hapa nimeona margins ni wide sana, lakini huwezi pia kusema hu recognize leader mwingine ambao ako na wafuasi yake pia ambao pia walitarajia yeye kuwa rais.
Kwa sasa ni hayo tu, tutakuwa tunakujuza mengi kadri ya matukio yatakavyokuwa yanatokea, lakini pia nikujuze tu kwamba mida ya asubuhi tumepata taarifa kwamba kiongozi wa upinzani Robert Kyagulanyi Ssentamu amezingirwa na maafisa wa usalama, na kwa mujibu wa Jonathan Goodluck ambaye alikuwa anatupa taarifa hapa, amesema kwamba wamepata taarifa kwamba sasa hivi kiongozi huyo yupo katika sehemu kwake, baadhi ya nyumba zake kwake pale, na anapatiwa usalama na taasisi za kiusalama. Tutakuwa tu tunakujuza kwa kina yatakayokuwa yanajiri hapa nchini Uganda. Kwa sasa ni hayo tu na kurudisha pale studioni.
Now, thank you, Saddam, for that report.